Waandishi wa habari wengi wajue hapa namna gani, wengine mko stimu hapa. Naona mnayumba, msije mkaangukia meza mkaniua mtoto wa mama Kizimkazi.
Tupe maneno Doto.
Eh bana, tuko live kama mnavyoona leo tuna jambo letu kubwa kabisa kupitia semaji kama semaji Haji Manara au kwa jina lingine Bugatti akiwa na mjukuu wangu Zaylissa, bingwa kabisa misimu yote, mtoto twiga, mtoto mrembo alonyoka, mtoto kafika anapopataka. Sawa. Na siku zote sehemu yenye riziki haikosi maneno. Na ndio maana unaona mjukuu wangu Zaylissa au Zai anaandamwa vipi? Na kila akiandamwa mzee ndo anazidi kutoa briefcase la dola. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo leo tuna jambo letu hapa DSTV kubwa kabisa. Yaani kama surprise mzee katufanyia semaji kama semaji Haji Manara au kwa jina lingine Bugatti au kwa jina lingine mfalme wa viumbe. Mnabisha waandishi wa habari? Yule sema mfalme wa viumbe Haji Manara Bugatti. Kwanza yeye ndo anaongoza ulimwenguni kote na dunia nzima kwa kuwalea viumbe. Yoyote anaokutana naye Haji Manara kwenye maisha yake lazima aondoke na dodo. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo hilo mkae nalo akilini kwanza, waandishi wa habari. Huyu ndo mtu pekee na ndo mtu anaoburudisha nchi kwa kuwalea viumbe fasaha. Na wanastarehe kweli, wanakula burudani Dubai, wapi, China, Malaysia, mbuga za wanyama. Wewe mwandishi wa habari ushaenda mbuga za wanyama? Umbea wako wote hata wanyama hujaenda kwa rekodi. Sasa basi, kama mnavyoniona influencer Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Bingwa wa misimu yote. Kwanza mshangae nimepewa ubalozi mkubwa na mzee Bugatti. Bwana huyu ndo atakuwa semaji langu. Si unajua Bugatti kashindikana ulimwengu mzima. Hakuna anomfikia. Lakini katika kupiga kura zote za maoni, jamani nani awe semaji la kaka Haji Manara? Dotto Magari influencer mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo. Sasa basi leo tuna jambo letu kubwa kabisa. Sema sitakiwi mimi mwenyewe kulisema kwa sababu silijui, nafasi hiyo tutampa mzee mwenyewe. Labda leo Zaylissa ndo anapewa nyumba mpya. Nyie waandishi wa habari mpo? Mpo?
Twende wapi shehe? Tupo.
Alafu kama mmekunywa. Mbona mnayumba hivyo? Oya, kwanza mnaonaje nilivyopewa ubalozi influencer? Mnaonaje? Sijui kusoma wala kuandika. Lakini nakuendesheni nyie wasomi. Ndio mjue ya maisha ya katalizim. Mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Kwanza makofi. Hata mkinuna, mimi ndo nakupelekeni tena. Sijui unanielewa, nalijua jina langu tu herufi kubwa ndogo, Dito. Bwana, kweli Mungu kile kitu. Haya, kweli mganga Mungu mitishamba imani. Mmeamini? Wewe umekaa sana darasani, huyo huyo. Huyo ulikuwa unalilia hela bumu, mabegi, mpaka unataka kuchoma bweni wewe. Ili elimu ikae. Sijui mnanielewa, lakini mimi nilikuwa nashinda maskani tukijiweni. Na nyonga ile nini yenye mnaita sigara bwege. Lakini leo nakuongozeni nyie. Mmeamini? Kama utawala wa Mama Samia mzuri, kwanza tumpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kutuendesha vizuri, kutupa ajira, vijana tunapendana, mambo mwaya mwaya tu. Muona waandishi wa habari wote mmepata ajira. Wote nyinyi mko kwenye TV Manara mchezo. Mnalipwa mshahara mzuri. Manara kakupangieni, mna tiketi zingine Nyie hamna tiketi za ndege nyie wote Manara hajakupeni nyinyi. Hajakupeni tiketi za ndege nyinyi waandishi wa habari Manara. Semeni za kwenda wapi? Si mkashangae shangae huko Ulaya, ufute machozi, utoe ugiza.
Mbuga za wanyama.
Kwanza tunampongeza rais wetu wa Jamhuri, Mama Kizimkazi, rais wetu wa awamu ya 6. Mama aendelee mpaka mara ngapi? Semeni wenyewe. Mama aendelee mpaka mwisho wa kiyama.
Mwisho wa kiama.
Mama aendelee mpaka nini?
Mwisho wa kiama.
Rais wetu, oh, nataka wote muitikie. Sasa kama mtaki kuitikia mtaona. Leo hamlali. Oya jamani, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa jina lingine Mama Kizimkazi aendelee mpaka mwisho wa nini? Wa kiyama.
Mwisho wa kiama.
Aendelee mpaka mwisho wa nini?
Mwisho wa kiama.
Oya, nyie. Kama maisha yenu ya yumbe.
Maokoto, maokoto.
Maana kama ukoto, sasa ndio mkubali kwa maokoto jamani.
Eh.
Kwa mama mnamkubali kwa rushwa, msifanye mambo hayo.
Sio rushwa.
Msifanye mambo hayo. Mama ndio kila kitu. Mama ndio katufanya mpaka tumefikia hapa. Mnaona mama kanifanya mpaka Dotto Magari nyote mnanisikiza mimi. Hizi zinakutoeni roho milioni tu mlio. Sasa mimi si influencer. Naweza nikakupeni wote 10 10, mkoa ngapi?
Ah.
Sawa sasa.
Kama zilivyo, kama zilivyo hizo.
Mkoa ngapi? 300,000 wote si mnatimia 10 10.
Eh.
Moja moja tu kama tulivyo hapa hapa, ongezeki mtu.
5,000 5 bei gani mkoa? Sasa kuna wenzenu wote mgewe nyinyi.
Haina ubaya, sawa, 10 10, wawili wawili.
Wawili wawili 10 10 bei gani hapo?
Kama walivyo. Wewe tembeza kama walivyo.
Bei gani? Mimi sijasoma sasa, hizi ndio mmesoma.
Kama 50,000 tu.
Kama 50,000, kama
50,000. Ah, kama 300,000 wako wengi hawa.
Shachukua
300,000, 500,000 wapi wewe unacheza mchezo mwangalie. Yaani unacheza mchezo eti naye. Jamani, kama mlivyoona leo hapa tuko kwenye tamasha letu kubwa kabisa, event kubwa. Sawa, ya kumkaribisha nani?
Mfalme wetu Bugatti Haji Manara, kaka yetu anaotufanya mpaka sasa hivi tuko mjini. Sawa, yeye ndo kila kitu. Yeye ndo analichangamsha jiji la Mama Samia Suluhu Hassan au Kizimkazi. Kwanza muone mmepata ajira, kwani mfurahi? Furahini. Yote mama ya ajira. Aje asingekuwepo asingekuwa na hela nyie mngekuja. Mngeenda wapi sasa hivi? Wewe sasa ungekuwa unaendesha fuso wewe. Unandizi wewe unaonekana kabisa mkorofi dereva wako. Unajua wengine mmesomea na nini nyie VETA? Sema shida.
Gawa basi hizo hela.
Gawa hela basi.
Kelenge naye sio jirani yako. Mkelenge mchafu, umeona mkelenge? Eti hajasoma eti kama mwandishi wa habari ndio anaongea. Msomea. Mchafu Uingereza unatuona tunapopambana. Wewe endelea shauri zako kubeba maboksi ya Big G. Si tupo kwa jiji la mama yetu Kizimkazi. Tunamsupport mama. Mama, uchumi unazidi kuja juu wa nchi. Mimi kila siku nikisafiri napanda ya Tanzania. Unajua wenyewe mimi nakusha nani? Nyie kwanza sasa hivi wote waandishi wa habari, pandeni ya Tanzania, sawa? Hata ukienda Dubai, ukienda panda ya Tanzania, msupportini mama. Uchumi wa nchi upande, sawa? Na mkirudi pale airport mlipe ushuru. Maana nyote mmeonekana kazi yenu ilikuwa madalali mshoka simu. Nyie waandishi wa habari wengi mkienda dola mnakimbilia kurudi na simu, mlipe ushuru pale, sawa?
Gawa basi hela kaka.
Mumsupport mama. Huo ushuru ndio unaenda kulipa madawati, mahospitali, mazahanati huko.
Kaka, mama kakupa fursa na sisi tupe basi okoto. Kidogo chetu tugawane.
Ngojeni kwanza, ujue maisha subira. Ujue nimevumilia sana. Usione nashika vibunda tu. Ngojeni kwanza nyie mteseke mpaka miaka 10 wote tutakuja kushika hela wote. Sawa? Mpaka miaka 10. Kwa hiyo tumpigieni kula mama aendelee kuongoza tena miaka 30 mbele 40. Wote mtapata hela. Sawa?
Hatukatai, lakini tupe basi hicho ulichoshika.
Wote mtapata hela. Tulia mkelenge bwana.
Doto, jana hatuja kuona kwenye kuchangia timu za taifa, tulimwona Mwijaku Baba Levo.
Wewe umetokea wapi? Ghafla tu binivu, sisi tuko kwenye tamasha letu la Bugatti hapa. Sawa?
Hatuja kuona jana, tujibu kwanza kwa nini?
Tupo kaka yetu hapa Manara, Haji Manara.
Mbona jana hujaonekana?
Msemaji kama semaji, mimi ndo msemaji nimepewa, ndo watu unaona niko kwenye kikao.
Sawa, jana hujaonekana lakini jana hujaonekana.
Wewe umetokea wapi? Nipo nisionekane kwa nini? Mimi si mwananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vitu vya kiserikali nipo. Au nikuonyeshe simu yangu nimepewa jezi hapa. Koja. Jamani tena huyu ndo kanichokoza. Unaona mimi niko nyuma na wewe ndo uko nyuma mwandishi wa habari. Jezi hapa nimetumiwa kutoka semaji kama semaji Doto Magari. Hii hapa. Ngoja uone bwana. Tena umeuliza vitu vizuri, una akili hii hapa. Jamani, si jezi ya taifa nimeletewa Doto Magari imechapishiwa hizi hapa. Hii hapa. Unaombea wako hii hapo, nimekaribishwa na nimealikwa na utaniona waziri hapa mimi hapa. Hii hapa jamani. Doto Magari.
Igeuze upande huu.
Hii hapa. Doto Magari hii hapa jezi ya taifa. Hii hapa. Ndio ujue inaheshimika.
Na huku.
Hii hapa jezi ya taifa Doto Magari. Sawa? Sio wengine hatukurupuki. Sawa? Sisi wengine hatukurupuki.
Kwani kina nani anakurupuka?
Sawa? Hii hapa. Mambo ya serikali usiingilie. Zamu yangu ipo, unaona hii hapa imefika.
Ukihitajika utaitwa.
Na hapa ipo. Nimekaa tu nyumbani nimepigiwa simu. Wewe ndio Doto Magari? Familia mama Kizimkazi, haya. Unaitwa jezi yako hapo ya taifa na umechapishiwa ziko 4 hizi. Navaa mwezi mzima hizi hapa. Mwandishi wa habari tuendelee Mbeya wewe. Ongea kama tenga la nyanya. Hizi hapa. Ongea lingine. Sijui kusoma hapa andika vitu viko kwenye simu. Ndio maana nina tiketi za ndege za miaka 4 hizi. Hii hapa. Waandishi wa habari wote tupo pamoja.
Tuko pamoja.
Na nani ni mwazime ana? Lakini kuna jina langu sasa. Mtafanyeje?
Sio mbaya, sio mbaya.
Hii hapa. Mmeamini? Doto Magari Influence. Hii hapa. Yaani ndio ujue mimi nipo. Usione tumeko kimya, nipo. Na utaniona kote unakotaka wewe.